Mtazamaji wa Channel 10, karibu tena katika kipindi chako kipendacho cha Mimi na Tanzania. Na siku ya leo tumefanikiwa kuwa na mmoja wa Watanzania wenzetu ambao wanaendesha gurudumu la maendeleo katika kuleta mabadiliko ambayo ni lazima kwa maendeleo yetu Tanzania kwa ujumla na dunia. Na si mwingine bali ni Bwana Innocent Mungi kutoka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, ambapo anafanya kazi kama meneja mawasiliano. Na mamlaka hii basi kwa Kiingereza inajulikana kama Tanzania Communication Regulatory Authority, TCRA. Moja kwa moja nimkaribishe Bwana Innocent atuambie hasa mabadiliko haya ambayo sasa yanakuja na sisi wa Tanzania yanakaribia kufika mwisho. Tunaambiwa mwisho ni tarehe 31 mwezi wa 12, tunatakiwa wote tu tumehama kutoka katika mfumo huu wa analogia kwenda digitali. Lakini kikubwa, kuhama huku kuna msaidiaje Mtanzania wa kawaida kama mimi ama wewe? Tutamsikia Bwana Innocent Mungi na gharama zake na kwa nini sasa hivi isiwe miaka miwili ijayo. Na je, wamefanya shughuli gani, kampeni, uhamasishaji kumhakikishia kila Mtanzania anaelewa hasa umuhimu wa kuhama kabla ya tarehe 31 mwezi wa 12 2012. Mpenzi mtazamaji, nisikupotezee muda wako. Bwana Innocent Mungi, karibu sana katika kipindi chetu.
Asante sana ndugu mtangazaji, nashukuru kupata nafasi katika kipindi hiki. Nimekuwa nikikiangalia sana na tunafurahi kupata mwaliko kuja kwenye hiki kipindi.
Asante sana. Moja kwa moja labda uanze kutuambia, labda utupe kwa kifupi, watu wasema TCRA, Mamlaka ya Mawasiliano, ni nini hasa?
Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania ni taasisi huru ya serikali. Naposema huru ni kwamba tunafanya maamuzi yetu bila kuingiliwa labda na serikali au watu wengine au taasisi zingine katika kufikia maamuzi yetu. Na hii ni kwa sababu tunapaswa kufanya kazi zetu kwa kuhakikisha kwamba tunamlinda mteja, lakini pia tunalinda maslahi ya mwekezaji, lakini pia tunaangalia serikali yetu pia iweze kufanikiwa katika malengo yake. Kwa hiyo naweza nikasema kimsingi ni kama taasisi hii ni kama referee ambaye anachezesha mechi za timu tatu kwa wakati mmoja. Na hizi timu zote zinashindana katika kumfunga mwenzie goli. Sasa Mamlaka ya Mawasiliano inasimama pale kuhakikisha serikali, wateja kwa maana watumiaji huduma za mawasiliano, lakini na wawekezaji wanapata kitu tunasema a level playing field, yani uwanja ulio sawia. Sasa taasisi hii ilianzishwa baada ya kufutwa kwa taasisi mbili. Kulikuwa na tume ya mawasiliano na ile tume ya utangazaji. Kutokana na kukua kwa teknolojia na mwingiliano wa teknolojia, kukawa hakuna haja ya utangazaji kukaa peke yake na mawasiliano kukaa peke yake. Vyote vikaunganishwa pamoja, na tarehe 1 Novemba mwaka 2003 ndo mamlaka hii ikaanza kazi rasmi kama TCRA, na ikapewa dhamana ya kusimamia maendeleo na ustawi wa jamii ya Tanzania katika sekta ya mawasiliano, kwa maana ya huduma za msingi zile za posta na huduma zake zote zinazohusiana hizo kama usafirishaji wa vipeto, usafirishaji wa vifurushi na kadhalika na barua. Lakini vile vile kwenye swala la mawasiliano ya simu, hii ikiwa ni maana simu za mkononi, simu za mezani, simu za upepo na kadhalika. Lakini vile vile maendeleo katika eneo la utangazaji kwa maana ya televisheni na radio na yale mahusiano mengine ambayo yapo katika mawasiliano ya kielektroniki, kwa mfano mambo ya interneti na mambo ya kutumia mitandao kwa huduma zingine za mawasiliano. Sasa kama nilivyosema, kazi yetu ni kuleta ustawi kwa Watanzania kwa kuhakikisha kwamba kwanza zinakuwepo huduma za mawasiliano, zinakuwa bora, zinafika kote katika Tanzania hata vijijini, lakini vile vile wananchi wawe na chaguo, kuwe na huduma za kutosha, makampuni mengi ya kutoa huduma mbalimbali ili wananchi wa Tanzania waweze kuchagua. Ukiangalia kwenye sekta ya simu za mkononi tuna makampuni makubwa kama 7, na mengine yanajiandaa kuja na mengine yanatengeneza miundombinu yake. Hii imempa Mtanzania nafasi ya kuchagua anataka kwenda na kampuni gani. Akiona huku huduma anayopata sio nzuri, anakwenda huku. Utangazaji pia, sasa hivi tuna television takriban 27 nchi nzima ambazo zimewekwa katika mifumo na leseni mbalimbali, leseni za kiwilaya, kimkoa, kikanda na kitaifa. Na redio hivyo hivyo. Tuna redio nafikiri 84 sasa.
Makampuni ya simu kama nilivyosema, ukisema makampuni yanayotoa huduma za posta karibu 54, kwa kweli ni mengi. Kwa hiyo ukilinganisha miaka ya 90 kabla serikali haijaamua kujiondoa kwenye kutoa huduma na hivi sasa, kwa kweli huduma zimeongezeka, kwa sababu serikali ilianza kuzidiwa nguvu kutoa huduma yenyewe ya kila aina. Ndio maana ikaamua kuruhusu watu binafsi waweze kuwekeza, watu mitaji ipatikane, watu wapate ajira. Kwa hiyo nia ya serikali ilikuwa ni kuboresha huduma ambayo kwa kweli sasa hivi tunaweza tukajivunia kwamba Mamlaka ya Mawasiliano katika kipindi kifupi tumeweza kufanya masuala ambayo ni ya kujivunia. Naona sasa hivi tunaandaa postcode katika Tanzania, jambo ambalo watu walikuwa wanafikiria ni ndoto, tumeshazichapisha zote, ziko tayari. Hata mimi naijua postcode yangu, hata wewe una ya kwako, lakini tatizo labda hujaijua kwa sababu bado utaijua baada ya muda.
Lakini sijaijua. Na naijuaje?
Ziko kwenye website yetu, ukiingia tumezichapisha kila mahali. Tatizo bado hatuna majina ya mitaa na namba za mitaa na namba za nyumba. Lakini kwenye miji kama Arusha, kama kata 7 tumefanya kila kitu. Sasa hivi unaambia mtu nipeleke namba 24 Haile Selassie, anakupeleka taxi driver bila kuuliza jamani wapi kuna mwembe kuna nini. Swala hili la kuhama kuelekea digitali na lenyewe ni swala ambalo linaenda kuleta mapinduzi. Zaidi ya Watanzania 76% sasa hivi hawapati matangazo ya television kwa sababu ya mfumo duni wa analojia. Lakini tunapoingia digitali tutafikia zaidi hata wale wengine ambao hawakuwa wamefikiwa.
Sasa umenileta moja kwa moja kwenye swali ambalo lilikuwa linafuata, tofauti ya utangazaji wa digitali na mfumo wa utangazaji wa analojia ambao unatumika kwa sasa.
Ndiyo, labda kwa kujibu swali lako niainishe aina za utangazaji kama ambavyo zipo. Aina ya kwanza ya utangazaji ni ule wa kutumia mitambo iliyowekwa hewani. Tunasema hii ni satellite. Kwamba mtu anakuwa na studio kwa mfano kama hapa, unarusha matangazo yako yanakwenda moja kwa moja kwenye satellite. Ili watu wapate hayo matangazo ni lazima wawe na madishi pamoja na ving'amuzi au maarufu kwa jina la Kiingereza decoder. Na mara nyingi hizi ziko kwenye mfumo unaoitwa free to air, kwamba kila mtu anaweza kuona ili mradi tu awe na dishi na awe na digital satellite receiver, yani kingamuzi ambacho kinaweza kupokea matangazo kutoka kwenye satellite. Hizi watu wengi wanayo na Watanzania wengi ni mkombozi huu, kwa sababu ndo maeneo mengi ya vijijini, hata kule ambako hakuna umeme, mtu akiweka betri zake amechaji, anachaji mara mbili kwa wiki. Kuna wengine wameweka sola hata kama ni paneli mbili kwa ajili ya kuchaji zile betri tu, anapata matangazo ya television popote alipo duniani. Mfumo wa pili ni ule ambao tunasema tunaita ni cable, kwamba najua kama kwa Dar es Salaam maeneo kama Upanga watu wengi sana wanatumia cable, kwamba waya unatoka kutoka kwa mrusha matangazo kama umechimbiwa ardhini au umepita juu ya mti mpaka nyumbani kwako. Kuna ingine unaunganisha moja kwa moja kwenye runinga yako, lakini kuna ingine pia inatumia kingamuzi. Na hii kile kingamuzi chake ndio tunaita ni cable, yani kinaweza kupokea matangazo yaliyopitia kwenye cable. Hizi mbili zote tayari ziko kwenye mfumo wa digitali. Na Watanzania wale ambao wanazitumia hizi, wao walishaenda kabisa kwenye digitali, hawa hawana tatizo. Shughuli kubwa iko kwa mfumo wa tatu, ambao mfumo huu ni ule tunasema wa mitambo iliyosimikwa ardhini. Hii ikoje hii? Kwamba tuseme Channel 10 inabidi arushe matangazo yake apeleke Kisarawe, na kwenye vilima vingine vingi vilivyoko Tanzania, Temi Hill, sijui Imagi kule Dodoma, kwenye maeneo ya miji yote utakuta kuna maminara mengi ya utangazaji. Sasa ili mtu apate hayo matangazo ni lazima awe na aina kama mbili au tatu za antena. Kuna ile ya V, ina jina lingine maarufu lakini mimi sitapenda kulitumia hapa. Ile ya V, kuna ingine inaitwa mwiba wa samaki, unakuta imetoka hivi na miiba miiba kama ule mgongo wa samaki, na ingine inaitwa kipepeo, ile unakuta ina masikio hivi lakini na kidude kama kipepeo na ina masikio ya V. Sasa hizi zinapata matangazo yanayotoka kwenye vilima. Kadri unavotoka mbali na ule mnara kwenda mbali, signal inaharibika, inapungua. Ndio maana kuna wengine, au kama uko nyuma ya mlima au nyuma ya jengo refu, unakuwa na chenga kibao. Maana ndio nakwambia watu wanakuambia chenga kibao huwezi hata kuremba. Hii nitakuchekesha kidogo, tulikuwa kule Arusha kwa rafiki yangu na anatumia huo mfumo. Sasa yeye kidogo yuko mbali na Temi, yuko Kikatiti kule. Kwa hiyo kulikuwa na mechi ya Simba na Yanga, ikabidi tukaangalie mpira kwake. Kwa bahati mbaya ndo anatumia hiyo antena ya V. Ili tuone ule mpira inabidi mtoto ashike ile antena, anakuwa kama anaongeza nguvu fulani pale. Na yule sasa yule mtoto akienda uani tu hatuoni mpira.
Hiyo child labor hiyo.
Sasa kuna kipindi alizidiwa ikabidi aende na goli likafungwa, mpira umeisha, hatujui nani. Sasa kwa kweli haya matangazo ya analojia sio mazuri, yana mawimbi ambayo ni weak, hata upepo ukipita tu unayasambaza. Kwa hiyo hata kupata yale matangazo sio matangazo mazuri. Kwa hiyo tofauti yake na digitali. Digitali pia upo mfumo wa mitambo iliyosimikwa ardhini. Unaweka mitambo ya digitali ambayo ili mtu apokee matangazo pamoja na antena, kutegemeana na mahali alipo. Kwa mfano akiwa karibu na mlima au mwelekeo na ile mitambo iliko, anaweza kutumia kale ka antena kadogo tu kama hii microphone, anapata matangazo na ile picha ni clear, sauti ni nzuri, na unaiona ile picha kama ni Mungi, unamwona yule Mungi pale. Lakini kwenye analojia huwezi hata kujua kama kweli ni mimi au sauti inaweza ikatoka sauti kama ya kike lakini kumbe ni mwanamume. Kwa hiyo tofauti ni hiyo ya kwamba matangazo ya digitali, picha nzuri, sauti nzuri, lakini pia matumizi ya masafa. Channel moja kama hii Channel 10. Lile safa ambalo anatumia Channel 10 kwenye digitali unaweza ukawa na Channel 10 zingine 7 mpaka 10. Kwa hiyo kuna matumizi mazuri ya masafa. Kwa hiyo kimsingi huduma ya digitali ni nzuri. Kwanza inaenda mbali zaidi kutoka utakapoweka mitambo na picha unapata vizuri, ama unapata picha au hupati picha kabisa kutokana na maeneo uliopo. Lakini pia ni rahisi hata kuweka booster ya kuongeza eneo la kuona television kuliko ilivyo katika analojia. Sasa hii analojia hata kwa Watanzania ni wachache sana wanatumia, ingawa watu unajua wana paniki, wanafikiria hii kuzima mitambo tunazima mpaka madishi na kebo. Hapana, ni hii ya watu wachache ambao kwanza hawana faida yoyote, yani wakiitizama ile hata haivutii. Huoni picha vizuri, huwezi hata kama ni mpira ukajua umeingia golini au haujaingia. Au hata kama kweli unasema kuna mlimbwende mzuri, mfano tunaangalia mashindano fulani, huwezi ukatofautisha mmoja na mwingine. Kwa hiyo digitali inakuonyesha kabisa yule ni Hoist clarity.
Clarity.
Kwa hiyo sasa pia imedumaa sana hii teknolojia ya analojia. Hakuna maendeleo yote. Utakumbuka Hoist miaka ya zamani kwenye simu zilivyokuwa analojia. Ilikuwa ile simu ni sauti tu. Tena ukitaka kuunganishwa na mtu saa nyingine usikie hata inaita, unasikia ghafla anasema hello. Lakini sasa hivi tumeona simu baada ya kuingia kwenye digitali, simu zimebadilika sasa, zimekuwa zingine tochi, imekuwa ingine ni kwamba unaweza kutuma fedha internet. Nimeona mtu hapa ndani anaangalia internet kwenye simu yake, unatuma fedha. Na kwenye digitali watu wataweza kutuma fedha, kufanya booking hata ya ndege, kufanya hata internet banking kwa kutumia runinga yako na kingamuzi. Haya ndio maendeleo ambayo tunasema Watanzania tusiseme eti tunasubiri mpaka 2015. Sasa hivi sisi ni wapangaji kwenye hiyo teknolojia, tukisubiri siku ya kuhama tutakuta vyombo vyetu viko nje. Ndio maana tunataka kufanya mapema
Kuna mahali mnasema kwamba mitambo hii ya kurushia matangazo pia itakuwa inatumia nishati kidogo.
kidogo. Ni kweli.
Kivipi?
Ukiangalia mtambo wa analojia, kwa mfano ile iliyoko kwenye pale Kisarawe, hata huko kwenye mastudio, power inayotumika katika kuendesha zile mashine za digitali, maana ni za kizamani na zilitengenezwa kwa mfumo ambao itahitaji power nyingi zaidi kuweza kufanya kazi. Kwa hiyo matumizi ya umeme, ndio maana ukiona saa nyingine watu wanashangaa pia yale mawimbi kila inapokaribia jioni, kama unatumia kile kiantena cha hivi, matangazo yanaanza kupotea kwa sababu kila mtu akiwasha umeme nyumbani kwake, ule umeme unaotumika kwenye gridi unapungua. Kwa hiyo hata kwenye mitambo ya utangazaji umeme ukipungua, inabidi zile mashine sasa zijitahidi kutumia umeme mkubwa ili picha iweze kwenda na sauti. Unajua hapa unarusha mawimbi hewani kwa njia ya sauti pamoja na picha. Kwa hiyo kwa digitali umeme kidogo, mambo safi.
Inakwenda.
Ndio.
Naamini watazamaji sasa hivi watakuwa na sasa, mbona wanatuambia tu, lakini hii biashara ikoje? Tuongelee kwanza gharama.
Ndio.
Alafu uwaambie Watanzania, maana tunaongelea labda wale wenye TV sasa hivi, wenye vyombo hivi wanaoendesha, wana redio, wana nini, wanaofanya analojia sasa hivi. Je, wale ambao kabisa hawana, tuongelee vijijini.
Sawa.
Labda utupe statistic asilimia ngapi ya Watanzania ambao sasa hivi wanamiliki labda runinga, redio, alafu na ni kitu gani ambacho mamlaka ya mawasiliano na kwa ujumla serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inafanya kuhakikisha tunawafikia wale ambao Watanzania wote.
Sawa sawa. Watanzania. Sawa sawa. Kimsingi, ndugu mtangazaji, Watanzania wanaopata matangazo ya television kwa ujumla wake ni kama asilimia 24 ya nchi, tuseme by population tunasema. Tumefanya research na tumefanya research zaidi ya 2 nafikiri.
Ya kwanza ilionyesha wastani, kwa sababu unajua huwezi kuzunguka kila nyumba Tanzania. Huwezi ukaenda Serengeti kutegemea pale Serengeti au Mikumi kuna mtu anaona TV. Kwa hiyo unaangalia maeneo yale yenye watu, kuna sehemu zina watu wengi zaidi kuliko sehemu zingine, lakini unachagua sample ambayo mfano ukienda kwenye wilaya unaangalia wilaya yenye maendeleo na wilaya ambayo haina maendeleo. Unaangalia wilaya ambayo ina umeme na wilaya labda ambayo haina umeme. Alafu unaangalia mji kama Dar es Salaam wenye watu wengi na mji kama Mwanza, Arusha, lakini pia unaangalia mji kama Singida ambao unakuwa kwa haraka. Kwa hiyo ili kutengeneza hiyo sample uweze kujua wastani. Maana sasa unafanya wastani wa television zilizopo. Study ya kwanza ilionyesha kuna luninga kama milioni 6 na laki kadhaa. Ingine ikaonyesha kwenye milioni 5 na laki 9. Ile ingine bado it was inconclusive kwa maana ya kwamba bado tunaendelea kupata data. Lakini ukiangalia roughly ni kama tuna television milioni 6. Sasa hizi television milioni 6 zimegawanywa vipi? Kuna wengine tayari wana ving'amuzi vya digitali ama vya cable au vya satellite, yale madishi, ambao hawa hawana matatizo, hawa tayari walishaenda digitali. Sasa wenye tatizo ni wale wenye vile viantena vile ambavyo kila siku unatuma mtoto akapande huko juu, zungusha, geuza, angalia hivi hapo hapo.
Hata mimi ninacho hicho.
Ukishuka chini imepotea. Hiyo wastani naweza tukasema ni kama hawajafika milioni 3. Itakuwa kama, sina uhakika na sitaki nitumie figa ambayo itawachanganya watu, lakini hawajafika milioni 3. Na tunaangalia kwa mfano sasa hivi ving'amuzi vingapi tayari viko vimenunuliwa.
Vimenunuliwa.
Sasa sio rahisi ukajua kabisa ving'amuzi vya digitali vingapi. Wale watakwambia mimi nimeuza 200,000, mimi nimeuza 400,000, mimi nimeuza 800,000. Sasa hivi nimeleta mzigo huko bandarini na dikoda labda milioni 2, na kuna watu tayari watanunua hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo sisi kimsingi tumeona watu wanaotakiwa kuhama sio wengi kama Watanzania wanavyofikiri. Kwa mfano tuna swala hilo watu wanauliza vijijini, vijijini jamani, vijijini hakuna umeme hoisi. Vijijini nishati mbadala, kama huna uwezo kuweka hata panel moja huwezi.
Huwezi.
Na kuna wengine wananunua betri za gari, ile betri ni kwenye shilingi 300,000, TV yenyewe ni zaidi ya shilingi 200,000, 100,000. Kwa hiyo huko vijijini kimsingi mfumo huu unazidi kuwatupa mbali, kuwaacha Watanzania wasiweze kuona TV isipokuwa wale wenye uwezo tu. Wakati ambapo mfumo wa digitali utasaidia hata wale wa vijijini. Kwa mfano kukiwa na signal kule vijijini, itamkosti mtu kama shilingi 40,000 tu kumigrate kutoka kwenye analojia kwenda digitali, kwa maana ni kingamuzi tu kile ananunua na atapata matangazo. Na ni rahisi, ile mitambo ikifungwa mahali inaenda mbali zaidi kuliko ilivyo hivi sasa. Kwa hiyo tuna hakika Watanzania wachache ambao wanatakiwa kuhama, wengi wameshahama, na ndio maana watu wanafikiria kwamba labda sisi tuna haraka, tunafanya hivi. Tukizidi kuchelewa, tunazidi kuchelewesha maendeleo kwa Watanzania wale ambao hawana television. Na hata hawa wenye hizi television za analojia wanaopata matangazo ya analojia ni wachache na hawapati kitu chochote. Ni sawasawa na gari ambayo ni mbovu iko nje, huitumii. Kwa hiyo sisi tunasema tuhame mapema kabla ya kufikia ule ukomo wa kimataifa. Maana ule ukomo wa kimataifa haina maana kwamba ndo siku ambayo watu wote ndo watahama siku hiyo.
Ambao ni lini hiyo?
Tarehe 17 mwezi Juni 2015 ni mwisho dunia nzima kwamba kutakuwa hakuna hata sheria zile za ITU na nchi ambazo sisi kama sisi Tanzania tumeridhia. Kama utakuwa na mfumo wa analojia kwa watangazaji wako hata watu wako ukiingiliwa, maana masafa sasa yale yatazimwa, yale masafa yatagaiwa sehemu zingine. Kwa hiyo huwezi ukasubiri mpaka eti ile siku ndo uhame, wakati hata hujafanya majaribio kama hiyo digital yako inafanya kazi, kama wananchi wangapi wamepata, wangapi hawajapata, wapi upeleke nguvu. Kwa hiyo sisi tuliangalia ni watu wangapi wanahama, na sisi tumeanza zamani huwezi, tangu 2005 tumeanza maandalizi. Kafika 2006 tukawasiliana kwanza na watangazaji ambao hawa ndo wanaingia gharama kubwa kweli. Tukakaa nao zaidi ya mara mbili, tulitoa kwanza waraka wa kwanza wa wao kujiandaa, tukajadiliana tunafanyaje, ukatoka waraka wa pili na tukakubaliana, wakaona kweli hata wao gharama za uendeshaji kwenye mfumo wa analojia ni mkubwa sana na hakuna maendeleo zaidi ya hiyo sekta, zaidi ya picha za rangi tulivyotoka kwenye nyeusi nyeupe, hakuna tena kitu kingine. Alafu ni wangapi wanaona? Ni wachache. Lakini kwenye digitali ingawa ndio kutakuwa na vigharama vidogo. Na ITU ililiangalia hili. ITU ni International Telecommunication Union, ni shirika la Umoja wa Mataifa lililopewa dhamana ya kusimamia mawasiliano duniani, na Tanzania ni mwanachama wa hii. Na katika tafiti nyingi zilizofanywa zaidi ya miaka 20 ikaonekana TV inazidi kuwa haina msaada kwa mwanadamu. Lakini ukisema unabadilisha watu watupe TV itakuwa gharama kubwa. Kwa hiyo ndio maana ikabuniwa teknolojia ya kingamuzi Ili zile TV za analojia hiki kingamuzi kiweze kung'amua matangazo ya digitali, kiyabadilishe yawe analojia, kiingize kwenye TV yako ya analojia uweze kuona. Lakini hili litakuwa linajifeza watu wenyewe kama simu za analojia zilivyopotea. Sasa hivi hamna.
Nilivyopotea.
Kwa hiyo hata hizi TV baada ya muda miaka 15 20 na zenyewe labda zitapotea, zitakuja TV ambazo tayari na zipo Dar es Salaam hapa. TV ambazo tuseme sio Dar es Salaam tu, nchi nzima zipo, lakini ni ghali, gharama ni kubwa na ni watu wachache wanamudu.
Hebu tufafanulie, kuna malalamiko tu nasikia kila mtu anasema jamani, wanasema hii digitali tunatakiwa tutupe zile TV zetu zenye zinasema zenye mgongo. Huu kweli ukoje kwamba mimi mwenyewe na TV yangu ina mgongo, natakiwa niitupe sasa nikanunue hizo TV ambazo ni za bei ghali?
Hoisi mimi mwenyewe nina TV yenye mgongo. Na wengine watoto wangu wanasema ina kichogo, wengine wanasema ina tumbo kama la baba. Lakini tumeliona ile, tumefanya tathmini, tulizunguka nchi nzima maeneo yale ambayo yana analojia na maeneo ambayo tayari yana digitali. Kwa mfano maeneo ambayo yana analojia na yana digitali sasa hivi ni 20%. Ukumbuke nimesema 24% tu ndio Tanzania matangazo yanapatikana. Maana watu wengi wanasema labda na vijijini, maana tuna maeneo ya ardhi ambayo hakuna mtu amewahi kukanyaga tangu hiyo ardhi imeumbwa na Mwenyezi Mungu hapa hapa Tanzania. Sasa watu wengine wanafikia hata kule kama Ngorongoro ukienda kuna signal ya TV. Hapana. Ni kwenye makazi ya watu, miji na wakazi wengi. Kwa sababu huwezi pia ukapeleka mfano hata mnara wa simu ukapeleka mahali kuna watu watano, kijiji kina watu watano au 10. Lazima utafute labda teknolojia ya kuweza kuwahudumia hao, kukawa na mnara mbali wakafika hapa wakapata nafasi na wao kupata kabusta wakapata mara. Kwa hiyo na television ni hivyo hivyo. Sehemu kubwa ya nchi hamna. Sasa TV zenye mgongo, na kama nilivyosema ITU liliangalia hili. Kuna television sijui zaidi ya bilioni ngapi duniani. Ungesema unazibadilisha zote, kwanza ungeua sekta ya utangazaji duniani.
Kwa hiyo hazibadilishwi.
Hazibadilishwi. Unachohitaji ni kingamuzi tu.
Ni kingamuzi.
Na mamlaka, kwa mfano, tumeanza kutoa elimu ya yale zile changamoto. Tulianza kutoa elimu tangu mwaka 2006, 2009, 2011. Mwaka jana Rais alizindua kampeni kwa umma kuelekea sasa kuzima mitambo. Na tumekuwa tukitoa elimu kwa umma na tunakutana na changamoto. Kila tukikutana na changamoto tunaitengenezea mkakati wa mawasiliano. Sasa moja ya mkakati wa mawasiliano ambao tumeutengeneza hivi karibuni ni ule ambao ulikuwa unaonyesha watu wengi walishaanza kudanganywa na matapeli kwamba bwana TV hii flat screen ni digital. Kumbe hiyo ni flat screen lakini bado sio digital. Wengine zenye mgongo wanaambia hazitatumika, wengine wamezitupa.
Digital.
Baada ya kuzitupa tumekwenda tunagundua wengine wanazinunua, wanasema tutanunua kama spare, wananunua 5,000, 10,000, 20,000. Wananchi wengi wametapeliwa. Kwa hiyo hivi karibuni tumetengeneza kwa mfano wimbo wa kuhamasisha watu wasitupe TV zao na maana ya digitali ni nini. Na huu wimbo kwa kweli umekuwa hiti na watu wengi wameupenda kwa sababu ujumbe ulioko huko hoisi hata hutakuwa na haja ya mimi kuwepo hapa.
Mtazamaji, hebu tusikilize wimbo huu ambao unahamasisha uhamaji kutoka analojia kwenda digitali.
Bibi, vipi, mbona umejiinamia na umekaa na TV yako barazani?
Wananiambia TV yangu haifai, sina hela mwanangu wa kununulia nyingine, sijui nifanyeje.
Ah, kaka, mbona unatupa TV yako?
Alifai hili ndio mabadiliko ya digitali.
Hapana! Mabadiliko ya analogia kwenda digitali hayana mahusiano na aina ya TV. Iwe mpya, iwe ya zamani, iwe ya kisasa, zote zinafaa. Unachotakiwa bibi kuwa nacho ni king'amuzi tu. Aliyekwambia hiyo TV yako haifai amekudanganya bibi.
Eh?
Eti bado wajiuliza digitali, digitali nini? Sasa sisi twakufundisha digitali maana yake nini? Wakati wa digitali tujiunge na digitali, wakati wa digitali, yeah.
Digitali ni usafirishaji wa mawimbi ya picha na sauti yenye ubora zaidi. Vijana wanakwambia haina chenga, haina kuremba, chaneli za kumwaga. Kutumia nguvu ndogo ya nishati ya vifaa vya kuhifadhia, yani CD, VCD, DVD na kadhalika. Ni vidogo, huhifadhi habari nyingi zaidi. Huna haja ya kubeba mzigo mkubwa. Kimbia sasa uwai digitali. Kali kuliko zote, unapata TV yako mkononi, na faida zake ni nyingi na ni kemkem. Atakayepuuza mwambie tawi kavu kuanguka sio ajabu. Wakati unayoyoma, tuelekee digitali sasa.
Eti bado wajiuliza digitali, digitali nini? Sasa sisi twakufundisha digitali maana yake nini? Wakati wa digitali tujiunge na digitali, wakati wa
Wow.
31. Usije kuhamia kwa jirani yako, maana siku hiyo ndio mwisho wa matangazo ya analojia kuonekana kwenye TV yako.
Hongera sana kwa wasanii hawa na mamlaka ya mawasiliano. Kwa kweli tumepata ujumbe, naamini nimeangalia hii, sitaki tena kutaka kujua zaidi.
Unahitaji kingamuzi. Kingamuzi ni kifaa kinachotumika kupokea matangazo yanayorushwa katika mfumo wa digitali ili yaonekane.
Mimi nimemaliza. Labda kama Mungi ana kubwa ambalo sasa hivi najua watazamaji wetu mnataka kujua ni gharama ya hivyo vifaa ambavyo vitatuhamisha kutoka analogia kwenda digitali. Kwako Bwana Mungi.
Asante sana ndugu mtangazaji. Serikali ilisikia kilio cha wananchi baada ya kuonekana kwamba hivi ving'amuzi vilikuwa vya bei ya juu, vilikuwa vingine vinaanzia 200,000, 150,000, 100,000 mpaka 70,000. Serikali katika bajeti ya mwaka wa fedha tulionao hivi sasa iliamua kuondoa kodi zote za ushuru kwenye ving'amuzi na hata vifaa vya mastudio, mitambo mbalimbali kwa ajili ya dijitali ili tuweze kwenda haraka. Serikali ilifanya hivyo kwa makusudi. Sasa hivi king'amuzi kile kilichokuwa 70,000 kwa mfano ambacho cha gharama ya chini kinauzwa mpaka shilingi 40,000. Sasa actually ni 39,000. Na hii tunaangalia kama mtu amemudu kununua luninga au televisheni yake ambayo hakuna televisheni ya 50,000. Kama una televisheni lazima utakuwa una uwezo wa kununua king'amuzi cha 39,000. Lakini vile vile kwa mfano mimi nimeangalia mama yangu, mama mkwe wangu, ndugu zangu wengine ambao hawana uwezo, mimi labda Mwenyezi Mungu amenijalia nikasema mshahara wangu mwezi huu wa 12 nitatumia karibu labda robo kununua ving'amuzi hata kwa familia mbili ili nao waende digitali. Sasa tukifanya hivyo Watanzania, kwa sababu TV nyingi ambazo ziko kwa mfano maeneo ambayo watu hawana uwezo wamenunuliwa na watoto wao, wajomba na kadhalika. Kwa hiyo sisi sasa hivi kauli yetu tunakwenda kwenye Christmas. Watanzania tusije tukaachwa ikifika tarehe 1 Januari mwaka kesho. Nunua zawadi kwa wale ambao wanahitaji kusaidiwa kuingia digitali, na Watanzania wengine wenye uwezo basi tuingie digitali, muda umekwisha, tupate maendeleo zaidi kuliko maendeleo yaliyopo sasa hivi.
Mtazamaji, kipindi ni Mimi na Tanzania, na kwa siku ya leo tunahitimisha mahojiano haya kati yetu na Bwana Innocent Mungi, meneja mawasiliano katika Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, kuhusu analogia kwenda digitali. Lakini huu ni mwisho tu kwa siku ya leo, lakini wiki ijayo endelea kuwa nasi, tunaendelea kuongea naye. Kikubwa zaidi tunataka tujue bidhaa bandia zilizoko nchini. Je, hizi bidhaa bandia zitaweza kuathiri uhamaji katika ununuzi na swala zima la utangazaji, labda vyombo, tuongelee makampuni ya makampuni ya utangazaji, tuongelee Channel 10, tuongelee TBC, tuongelee ITV, Star TV na makampuni mengine. Wao wanafaidikaje kuhakikisha kwamba matangazo haya au kazi yao inaendelea kurahisishwa zaidi, na kikubwa zaidi wasambazaji ambao wamepatiwa kazi hii wanaendelezaje libeneke kusudi wote tuweze kufanikiwa. Na mwisho kabisa tutataka kujua changamoto wanazozipata wao kama mamlaka ya mawasiliano na ujumbe wao kwa Watanzania. Mpenzi mtazamaji, kutoka studio leo Channel 10, kipindi Mimi na Tanzania, Hoi STEM, ni kuage alamsiki.